To my channel. And also press this bell icon.
Ninakuwa mwananchi. Unajua Masai ni mzalendo na inakuwa na misimamo. Mimi ninakuwa mwananchi na ni mzalendo kama mwananchi, mwana Yanga ni mwananchi. Simba na Masai wapi na wapi? Simba akiona Masai inakalua na makucha, na Masai ikiona Simba, Wamorani tu kule kwetu wanauga Simba kila siku. Sasa urafiki ya Simba na Masai inatoka wapi? Ni lazima Masai ikuwe adui na Simba, ndio maana Masai yote ni Yanga,
Masai yote
ni Yanga, ni sisi ni wananchi,
yupo Masai Yanga, Masai Simba kule Buguruni kule.
na ndio maana hawezi kuwaka kama hawezi kumerenyeta kama mimi, na ndio hawezi kumerenyeta kama mimi. Mimi namerenyeta hata kuku inanijua, nikipita pahala hivi inajua kabisa, kwa sababu ni Masai ya Yanga. Unajua Yanga ni wananchi.
Kwa siku hiyo tarehe 20 mwezi wa 10 Waarabu wamekuja hapa, lakini pia mnyama Simba yupo pale. Utachagua upande gani?
Mimi nakaa siku hiyo ndio utaona Masai ya Kiarabu hata kama
Masai ya Kiarabu inatokea wapi?
bado hujaona, utaona Masai ya Kiarabu. Natoka tangu Misri naingia hapo. Naingia hapo siku hiyo nafaa hata ni unajua hii ni kama kanzu, lakini kanzu ya draft miekundu miekundu.
Una design kanzu ya Kiarabu siku hiyo.
Hii tu yenyewe iko kama kanzu, so unaona vile ambayo inakaa bado kikofia tu basi, nafutafuta hiyo kikofia nikiweka hapa, kwisha habari yake mimi.
Alafu tutakuita Shehe nani siku hiyo, hatutakuita Masai Yanga sasa, Masai Mara.
Mnaniita Masai, mnaniita se nyota tatu. Yaani ni shehe ambaye imeshafalishwa nyota ya kwanza na ikafalishwa na nyota ya pili na nyota ya tatu, kwamba ndio Masai yenyewe kabisa ambaye inaongoza wananchi kwenye Yanga. Na hata GSM mwenyewe anajua. Kuna makati iliambia Ally Kamwe tutenyengese basi shuka ya njano, akasema hata hii miekundu nikiendelea nayo sio mbaya, kwa sababu hata mashabiki wa Simba kuna pahala ingine unaweza kuta wakiumwa homa wanamesa vidonge ya njano, unakuta anamesa mseto mseto.
Wewe kwani mzee wangu hii rangi haikuletei shida, haikuletei kichefuchefu kwanza?
Haisumbui kwa sababu hata ndani yenyewe kuna miekundu, ukikata inatoka, lakini haisumbui. Hata wenyewe kuna makati ingine unakuta sabiki ya Simba inunua bajaji iko na plate namba ya njano
Kwani wewe unavaa nguo za nyekundu sasa?
na mara moja moja tu, na hii ni kitwanga, hii ni hii pesa wenyewe walituiga sisi, so ndio maana unaona hata we mwenyewe hapa mngatasaji, kipasa sauti yako ni nyekundu, lakini ina kanjano hapa, unatuweka sisi yote yote tuko pamoja.
Au sio?
Eh.
Tumzungumzie Yao Yao, beki ambaye anaonekana anafanya vizuri, amesajiliwa katika msimu huu mpya, akaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini pia ukiangalia kikosi cha Gamondi kinaonekana ni kikosi ambacho ni kipana, lakini pia wananchi mmekielewa. Wewe huyu beki huyu Yoyo umemwelewaje kama Masai?
Mimi kwa beki kwa timu nzima naamini kwamba ni kali, kwa sababu ile kocha nenesa amini kocha hata akisema nichague mimi leo niende nicheze pale, naamini naweza nikacheza na mtu haipiti. Akisema Masai nyota tatu kwa beki, nikisimama hapo hapiti mtu, kwa sababu ile kocha inibarikiwa na ngai kuwa na uwezo mboga sinawika kuwa na uwezo ya kuweza kujua kwamba ni nani anaweza akasimama pahala fulani na akaweza kusimama vizuri na mtu asipite,
Sasa Masai wapi na wapi na mpira mzee wangu?
na ndio utaona siku hiyo. So unaona chini hapa nimiliki matairi. Hata kama sijatembelea gari leo ne bwana mtoto nipiga chiasi. Hata kama leo sijakuja na gari ujue nimekuja na matairi. Sisi wa Masai yote chini tunatembea na matairi hata kama gari hamuna. Gharama ya ng'ombe ambaye niko pale naye nikiamua hiyo nakuwa na gari kubwa sana ya pesa mingi ambayo naweza nikatembea naye hapa kwa boma hapa kwa Tanzania Sadalama na watu yote wakatazama.
Sasa mzee wangu, mimi nataka nikuulize swali. Hapa tuna Gamondi, hapa tuna Profesa Nabi. Natakiwa uende na moja, unachagua yupi?
Naenda na Diamond. Yaani Diamond, no. Yo sio, ne mpaka nisema Kilengesa no. Naenda na Gamondi.
Gamondi.
Ndio.
Kwa nini sio profesa?
Profesa walisoea sababu alikuwa anawapiga kwa huruma huruma. Sio kama Profesa Nabi alikuwa anashindwa kuweka hii magoli. Sema alikuwa anapiga kwa huruma. Kidogo kidogo inakuwa kakwensi. Alafu inasikiliza. Inauma yumi basi basi sogea kidogo sogea kidogo. Gamondi anakuja anafumua, tupa kule fumua. Kwa sababu anajua kabisa wale marongani wako na maneno mingi. Gamondi inakuja ni 5 5 5 5 5. Sasa hivi tunaenda na mwendo ya hapa tu. Ni kama indicator watu wanawasa taa hivi.
Umesikia nyinyi wananchi mnafurahi, afu yeye hajaelewa kabisa wachezaji. Anasema mpira unaochezwa sio yule ambaye yeye anautaka.
Bado yeye mwenyewe anaona kama bado.
Wewe Masai Nyoto usharizika na ule mpira ambao tano hizi usharizika nazo.
Mimi bado najua kuna 10 mbele hapo. Unajua ile ni kama kocha ya Mlimani City.
Sasa ushakuwa mpira wa mikono huo mzee wangu.
Na ndio kuna siku moja tulikaa na Ugatu tukaanza kuzungumza. Nilikuwa na tajiri yangu moja anaitwa Nyange Mtoro ya kutoka Mpwapwa huku, ambaye ni afisa elimu taaluma mkoa wa Dar es Salaam. Tukakaa tukaanza kuzungumza. Tukasema kwa nini tusiongee na hii Gamondi? Kwa sababu hiyo Nyange Mtoro iko na karibu sana na GSM. Nikamwambia sema na GSM tuongee na hii tu, hii nani hii Gamondi ipunguze hii magoli, kwa sababu ligi yetu inaweza ikaonekana kama ni bure.
Ya vibonde.
Itenyengeswe tutechese hata tuishie hapo kwenye 5-5 tu. Ama tukitoromoka kidogo hata 4 sio mbaya, 3-5, 4 3 5. Sio sasa ende sasa Gamondi yeke paka 10. Ai, mama ikiweka 10 ndo mama itaonekana hamna ligi hapo.
Kana mmenunua mechi.
Itaonekana kama vile tunatoa pesa. Kama ujenzetu vile wananunuaga ile mfungaji bora akamweka yule antibiotic ina kichwa ya raundi kama kalamu, kama nani, kama mfuniko wa kalamu kichwa yake.
Kiako Mayele umesikia habari zake kule Misri?
Kila mtu ikitoka kwa Yanga, ikitoka kwa roho mzuri, ikienda pahala na baraka ya Yanga, lazima ikue vile. Bwana hii kingine kinatoka hapa kinaenda kwenye lambalamba, hamna.
Oh, kuna namna fulani hivi mna roho ya korosho wana Yanga.
Sisi tukisema kijana yetu tunaiweka mzuri, iende pahala kwa baraka yote inakwenda. Lakini sisi tukiweka koroso, kama tukikunja ndoano ya kufulia samaki manga idu, utoki. Au utoki ngo, na pale utaona mwenyewe. Mayele nifika kule nipiga Patrick, inachukua kiatu. Ena nini?
Imepiga nini?
Patrick.
Patrick ndo nini?
Hiyo kufunga 3 kwa siku moja, inachukua mipira.
Kimasai tunasema Patrick.
Ni Patrick Kiswahili, inachukua hiyo mipira. Sasa na bado Mayele itaendelea kupepea. Huku tunakuwa na hii Makudubela.
Skudu. Hujamzungumzia huyo kinyongo sana yani.
Inakanyaga mipira inasunguluka hapo kama feni.
Anacheza mapiano uwanjani kweli? Hivi ni haki?
Inaweza ikakuwa juu ya mipira na inafanya hivi. Unajua ile ndio inafundisha Mosironi kucheza hiyo.
Kwani siku hizi wa Masai mnacheza mapiano?
Sisi kila kitu tunacheza, sema tunachezea kule kwa boma kuonesha utamaduni yetu kwamba tunajali tamaduni yetu na bado tuna uwezo ya kufanya kitu yote ambayo inafanyika kwa hii dunia. Sema tunatazama tu, hatutaki. Hata ukitaka tucheze ya mapiano, ukitaka tucheze hiyo nini, ukitaka tucheze mipira, tunasema tu tunachunga ng'ombe na tunatulia, tunaendelea kutasangaja mila yetu basi.
Sasa wewe kama Masai, katika usajili mpya ambao umeweza kuingia sasa hivi, ni mchezaji gani ambaye wewe wakisema uchague wachezaji wawili ambao wanakuvutia unaweza ukaenda nao?
Mimi anaanza na ile ambaye ilichenga kipa akaanguka huko, ikachenga beki kaanguka huko, alafu ikafunga.
Nani huyo mzee wangu?
Hii inaitwa nani? Sijui inakula makande sasa hivi, majina yake haikuji.
Pacome.
Ikome. Hiyo Pacome. Nikichukua Pacome, nikichukua Masi Kisengeli. Alafu Makudubela inakuwa ya tatu inyongeza hii.
Huyu Hafizi Konkoni ambaye alikuja kuziba nafasi.
Yanga mtasangaji inachanganisa. Yanga ukianza kusikilia hivyo unaweza ukataja mpaka kocha. Yote wasuli tu.
Wote
Wote inakuwa ni wasuli namba 1. Hata hujui utupe nani, uache nani, uweke nani wapi, uchukue nani wapi, upeleke wapi.
Nje tumemwacha Gift Zawadi.
Tunaacha Sibiti Masawadi Mawija, tunakuja hapa kati basi wachezaji yote.
Bado hujamsema sasa Kennedy Musonda yupo ndani huko.
Bado kuna Musonda akiamua kusonda watu. Mama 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 inaweza kasonda watu yote hapa.
Yanga mbona kama mmesajili kama kwa kupania sana mzee wangu?
Yanga usajili yetu ni ya Mlimani City. Ni Mlimani City ya Mlimani.
Man City.
Hiyo ambayo nasema ndio Yanga sasa hivi.
Tunamalizeje sasa mzee wangu? Hebu mimi nakukabidhi kipaza, zungumza na wananchi. Hebu kwanza tuzungumzie ile lugha ya kwetu kule ili hata watu wa boma kule watuelewe vizuri.
Ekenywa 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 iye ngurai. Sisi tunasema ekenywa kwa maana ya kwamba tunasema kunekucha.
Wewe unatakiwa utazame Dollars TV Online TV kwa sababu ya kuweza kuona hiyo habari yote ya michezo. Sababu na sakarabu hiyo uweze kupata habari ya michezo. Tuko pamoja, usiwache kutazama mechi ya watani yetu vile ambayo atapigwa hapa na ile Waarabu nyeupe. Na sisi vile ambayo tutawapa mkorogo wale Waarabu nyeusi, wajipake wakuwe nyeupe, wamerenyete wakuwe wasungu wa sasa. Na tunawapiga 7, sio 5. Sisi ni wasei ya 5-5, lakini hata tukiweka 7-2 ya nyongeza sio mbaya. Taisere. Kwa heri sana, ni Masai Nyota 3. Fuatilia mimi kwenye Instagram, andika Masai Nyota 3 utanipata. Enda TikTok Masai Nyota 3 utanipata. Tuiko pamoja Engaraido. Na dulisha kipaza sauti studio.
Huyu ni Masai Nyota, mbali ya kwamba ni shabiki wa Yanga lakini ni mwigizaji mzuri sana yani. Ukitaka kucheka, ukitaka kuenjoy, tembelea mitandao yako ya kijamii kama alivyotaja Masai Nyota, mwisho wa siku unaweza ukaenjoy kila kitu ambacho anakuwa anakiweka huko. Tukutane muda mwingine na wakati mwingine. Asante na kwaheri.